J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wa Yanga. Naitwa Abdul Selemani.
Gaza Abduli, Young Africans jana takwimu zimetoka kwa Afrika, mmeshika nafasi ya 4, mmewapiga chini mpaka Mamelodi. Maneno yako mengi mtaani, wanasema kwamba mmependelewa Young Africans. Wewe una maoni gani?
Maoni yangu ni kwamba hakuna kilichopendelewa kwa sababu ni takwimu za one year, mwaka mmoja. Ukiangalia takwimu za mwaka mmoja, Mamelodi ligi za ndani na Yanga pia kila kitu, Yanga amemzidi Mamelodi sehemu kubwa sana. Kilichoangaliwa hapa ni trophies za ndani, lakini pia kitu kingine ni ufanyaji vizuri wa michuano ya kimataifa. Of course wote walifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini kujumuisha takwimu zingine basi Yanga anampiga bao Mamelodi Sundowns. Yanga hapa wako sahihi, shirika liko sahihi. Shirika liko sahihi.
Wala halina mbambamba.
Halina mbambamba. Na shirika hili kukumbusha tu ambao wamesahau, shirika hili halijaanza leo wala jana. Kuna kipindi shirika hili lisha kutoa takwimu tukamshuhudia Simba anakuwa juu ya Newcastle kidunia, juu ya Tottenham Hotspur, maneno yalikuwa mengi kama hivi. Ni shirika ambalo lipo linafahamika na limepewa dhamana na FIFA. Kwa hiyo liko wazi na hii haina mbambamba, iko wazi. Iko wazi.
Wao Simba anasema kwamba wameonewa, wameshushwa, wameonewa.
Simba wameshusha, wameonewa, iko wazi. Hizi ni takwimu ambazo mtu anaingia na kutoka, hakuna permanent ya kuishi huko. Simba kulingana na matokeo yao, uendeshaji wa timu, matokeo yamekuwa low, ni kweli iko wazi. Achilia mbali shirika, lakini kila mtu anajua mwenendo wa Simba kwa sasa kwamba Simba lazima itakuwa wameporomoka. Iko wazi, iko wazi. Ndani ya miaka miwili Simba hana trophy yoyote. Kwa hiyo hilo likaanza kigezo kikuu, japo hata kama kwenye michuano ya kimataifa alifika quarter final, lakini sio sababu. Sababu zinakuwa ni nyingi, zinajumulishwa kwa sababu nyingi Simba zimemdondosha. Kwa hiyo Simba mpaka kudondoka hapo alipodondoka, hiyo ipo wazi, hawajaonewa.
Sawa sawa, Young Africans mpo kambini kuweza kujiandaa na mchezo wa ugenini ambao mnakwenda kucheza na CR Belouizdad. Unadhani kwanza mchezo utakuwa ni wa aina gani?
Mchezo utakuwa mgumu, mchezo mgumu hususan tupo ugenini, tunacheza na Giant Africa, mtu mwenye historia zake, mchezo utakuwa mgumu. Pia kwa timu Yanga jinsi ninavyo mwenendo wake ilivyojipanga, naamini tunaweza tukapata matokeo. Ila mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Belouizdad ni moja kati ya mamba Afrika, ana historia kubwa, ana experience kushinda hata sisi Young Africans, lakini na imani kwa uwekezaji wa Yanga, aina ya player tulionao tunaweza tukapata matokeo ugenini.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri, kinakupa kiburi kusema kwamba mnaweza kupata matokeo ugenini?
Tuna key players, tuna mwalimu mzuri ambaye amefanya kazi sehemu kubwa Afrika, ana mbinu nyingi, tuna wachezaji wazuri wanaweza kubadilisha matokeo. Hii inanipa hamasa kwamba tunaweza tukapata matokeo, na mwenendo wetu wa hivi karibuni Yanga ni timu ambayo inapata matokeo ugenini hususan kwenye falme za Kiarabu. Hii inaweza tukapata matokeo, inanipa jeuri ya kusema Yanga inaweza kupata matokeo.
Sawa sawa. Baada ya kuweza kushinda bao 5, tumeona Young Africans mnatamba kweli kweli. Kitu gani ambacho kilikukosha zaidi baada ya ushindi wa bao 5? Wananchi kunywa supu na chapati au mabango mtaani?
Kilichonikosha ni kushuhudia billboard zimebandikwa za Yanga, ushindi wa Yanga. Hiki kimenikosha sana. Ni tukio ambalo lishafanyika, ni tukio ambalo halijawahi kufanyika, binafsi nikalishuhudia kwenye uhai wangu. Hii kuweka billboard barabarani kwamba Yanga wana ushindi wa goli 5 imenifurahisha sana. Ashiria mbali matokeo ya mechi ya siku ile, kuona billboard uwanjani zinapepea kuwa Yanga ameshinda ushindi mzito, hili limenifurahisha zaidi. Yeah.
Wao mashabiki wa Simba wanasema Yanga ni washamba, mmeweza kushinda bao 5 lakini bado sherehe zinazidi kuendelea. Wao washawahi kuwapiga mpaka goli 6 lakini wakanyuti tu.
Ni kweli Simba asha kumpiga Yanga goli hizo, lakini furaha kwa sasa hivi. Ila tunazungumzia furaha imekuwa sasa sababu mpira umekuwa, mpira umetengeneza mashabiki wengi. Mpira sasa hivi kwenye taifa unafuatilia mpaka watoto wadogo. Kwa furaha sasa hivi tofauti na before. Yaani Kibadeni ashapiga hat-trick kwenye mechi za derby, lakini for now apige Aziz Ki itakuwa too much zaidi kwa sababu mpira umekuwa, mpira unapendwa zaidi. Kipindi cha Kibadeni watu wengi ilikuwa hata mpira wenyewe hawaujui na hawaupendi. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa hapi, imekuwa kubwa kwa sababu football imebadilika. Sasa hivi Yanga tunamshuhudia, Yanga ni timu kubwa, Simba timu kubwa, tuna mafasi mpaka nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo jambo likifanyika sasa hivi ndio jambo linakuwa kubwa zaidi. Binafsi nimefurahishwa sana.
Sawa sawa, tetesi zinasema kutokana tunaenda katika dirisha dogo la usajili tarehe 15 ya mwezi wa 12 inafunguliwa. Tumemwona Engineer Hersi alienda South Africa na akaenda Kaizer Chiefs. Tetesi zinasema Ranga Chivaviro, mshambuliaji wa Kaizer Chiefs, anahitajika ndani ya Young Africans. Anasema kwamba mkataba wa awali tayari asha saini. Unadhani akija Yanga kitu gani ambacho kitaongezeka?
Kitu ambacho kwanza nampongeza sana engineer, nampongeza sana rais wa Yanga, maendeleo ya Yanga mengi sasa hivi yanakuja kupitia yeye na mabadiliko mzima ya Yanga. Engineer alichokifanya kwenda kumfuatilia Chivaviro ni jambo kubwa sana, na naomba Yanga wasiishie njiani katika jambo hili. Pia kuna faida kubwa itakuja kwa sababu Chivaviro Ni moja kati ya striker mzuri sana barani Afrika. Tumeshuhudia alikuwa second top scorer kwenye michuano ya Confederation shirikisho nyuma ya Mayele. Lakini pia Yanga sasa hivi kwenye sehemu ya striker mbele, kwa maana namba za mbele hatuna mtu sahihi. Na imani ujio wa Chivaviro akisimama pale kati, uwepo wa Pacome, Aziz Ki na Maxi, Chivaviro itamfanya kuwa top scorer wa ndani mpaka Afrika. Kwa hiyo ni mtu ambaye napongeza juhudi za kufuatilia Chivaviro, naomba zisiishie njiani. Binafsi nimefurahishwa nazo.
Sasa zungumza na Engineer Hersi, hii clip atakwenda kuipata namna ambavyo ana fight kuweza kuwapata wachezaji na hususani kama Chivaviro namna ambavyo anamnyemelea. Mshawishi naye mpe maneno matamu mazuri ambayo huenda naye pia akamtia moyo zaidi kuendelea kumpambana kumpata Chivaviro.
Okay, sawa. Engineer nafurahi kuwa rais wa Yanga na juhudi zake naziunga mkono. Nina furaha sana kuwa kumshuhudia kiongozi wa Yanga kijana ambaye anajitoa. Lakini pia na kushauri ya kwamba swala la striker ikiwemo Chivaviro ulitilie mkazo. Wewe ni kiongozi bora. Mafanikio ya Yanga yote yanachangizwa na wewe kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo juhudi hizo usizishie njiani, naomba uzipambanie tumpate striker hata kama sio Chivaviro, lakini tumpate striker wa kimataifa ambaye atatuvusha kutoka eneo tulilopo kwenda eneo lingine. Kwa hiyo unafurahisha na wewe engineer, naomba upambane. Watu wote tupo kwa sababu yako, tunakuunga mkono rais wetu. Yeah.
Sasa zungumza na wadau wanaokutazama hivi sasa kuelekea katika michezo ya kimataifa, unawaambia nini?
Wadau ni kwamba kuelekea kwenye michezo ya kimataifa, mpira ni burudani. Tunajiandaa kupata burudani hizi ambazo zimekuwa na break kwenye hatua kwenye ngazi ya vilabu. Naamini ya kwamba timu zetu mbili Simba na Yanga zitafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tuunge mkono timu zetu, lakini pia tuunge mkono juhudi za timu ya taifa na serikali kwa ujumla. Hivyo yani.
Ili la mwisho ili la utani kidogo. Tuashumu wewe ndo mwamuzi, ushaona? Kwa wachezaji wa Simba Sports Club, unadhani ni nani ambaye mchezaji unaona kama huyu anazingua, yani namna ambavyo anacheza katika mechi zake, ungeweza kumpatia kadi ya njano?
Mwamuzi, nikiwa kama mwamuzi wa mchezo kwa maana sehemu ya referee.
Yani tunashumu kwamba yani referee, alafu kwenye mchezo anawachezesha wachezaji wa Simba, yupi mchezaji ambaye unaona huyu ni mieusho kwamba upambanaji wake kwenye kikosi hauna faida, ungempatia kadi ya njano?
Ningekuwa mwamuzi ningeangalia na aina mchezo. Kama ni mchezo wa derby, Chama ningemlamba hiyo kadi. Chama ningemlamba. Kwa mtu kwa hisia zangu, mtu ambaye anazingua Chama ningemlamba. Lakini pia ningekuja kwa Shomari Kapombe ningemlamba pia. Huyu ni upande wa
Sababu gani unawalamba kadi ya njano hawa?
na walamba kadi ya njano kwa sababu unapokuja kwenye michezo mikubwa ikiwa mechi za derby, hao ni watu ambao siwaoni juhudi zao kuipambania Simba. Mtu kama Chama simuoni kwenye mechi ya derby kuipambania sawa sawa Simba. Kwa hiyo ningemlamba kadi kwa sababu hizo. Ningetia vijana wadogo matured ambao wana kiu. Hawa watu kwenye soka letu wanajiona kama wameshafika. Ningewalamba kadi kwa hapa nafasi watu wengine wakina Mwenda, wakina Chilunda, watu ambao bado wana kiu kufika walikofika hao wakina Kapombe. Ningelamba kadi kwa sababu hizo.
Sasa nikushukuru sana.
Basi shukrani.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.